Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba nimeweza kupata taarifa kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kutokea pale 254 nchini Kenya, ambapo kupitia peji fulani hivi imeweza kutoa kitu fulani hivi amazing. Imeweza kusema kwamba ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameweza kufukuzwa kwenye apartment yake na moja ya sponsor ambaye alikuwa anamsaidia katika kulipa renti ya nyumba. Yani ni kwamba alikuwa anajaribu yani alikuwa analipiwa nani kodi na sponsor, lakini mwisho wa siku ni kwamba yani sponsor huyu ameweza kumtimua katika nyumba hiyo kule Mombasa. Sasa peji hiyo ikasema kwamba yani imeweza ku screenshot hiyo nyumba ya Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba nyumba hii alikuwa analipiwa renti. Akasema DM kumewaka moto, I thought she leveled up, hata haki hata kuposti naona huruma. Kwa mbali tunaona nyumba ya Tanasha Donna Oketch na tunaona the way ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuiposti na kusema God is good. Sasa page ikasema this is what she posted. Didn't tell you when the Mombasa sponsor refused to pay the rent. Alibebeshwa mabegi usiku akiwa na NJ, au sio? Yani usiku wa manane alikuwa amebebeshwa mabegi na NJ kwamba aweze kutafuta sehemu nyingine, as you know kwamba usipolipa rent basi mwenye nyumba anakutimua na pia unaweza vitu kama hivyo, au sio? Ukatafuta sehemu nyingine kwenda kukaa. Sasa anasema kwamba huko DM huko, yani huko inbox kumewaka moto, ambapo tunaona yeye mwenyewe anasema kwamba amekuwa mkubwa, lakini sasa hivi ni kwamba ametimuliwa na NJ, au sio? Mmoja akasema violence ni ukorofi, yani ni ukorofi anaofanya, sio haki kabisa kuongea kitu kama hicho, kuzungumzia issue ya Tanasha Donna Oketch. Haya, mwingine akisema kwamba post, au sio? Tunataka violence when they troll our Zari. Do they give a damn about it? Hebu posti hata nimeweka notification on. Mkisema this is business, if you don't post someone else will. Kwamba hii ni biashara. Usipoposti wengine wataposti. Kwa hiyo inabidi tu aposti tu kwa sababu inabidi kila mtu afahamu. Mwingine sema anacheka kwa sauti huku natimua mbio kabla sijatimuliwa, naenda Uturuki kuweka shepo nisimuliwe, au sio? Haya, yani anasema kwamba anatimua mbio baada unajua Tanasha Donna Oketch inasemekana kwamba eti alienda Uturuki kuongeza shape, inavyosemekana. Mwingine angetulia kwa kazi yake ya radio presenter, then the opportunity comes you grab it, but not thinking that being Diamond's baby mama all will be well. Kwamba angetulia tu katika radio presenter, yani anamaanisha kwamba angetulia katika ile kazi yake ya zamani ya radio presenter ambayo alikuwa anaifanya katika kituo cha NRG kuliko kuhisi kwamba angekuwa mke au baby mama wa Diamond pengine angeweza kuwa well off, angekuwa na pesa ambazo zingeweza kumsaidia kujikimu mambo fulani fulani, lakini imekuwa tofauti. Nimesema I know these houses in Runda, Nairobi off Kiambu Road, they cost a hell of money. Kwamba anafahamu hizi nyumba zinapatikana Runda, eneo linaitwa Runda Nairobi, off Kiambu Road, katika barabara ya Kiambu. They cost hell of money, yani zina gharimu kiasi kikubwa sana cha pesa. Anasema she wanted Zari's life, see now, kwamba anataka maisha ya Zari, angalia sasa hivi. Mwingine sema she had hope in some sponsor, it just didn't go well. The way these girls want to stay connected to Zari, if she bought a house, the monkey Kimani would force her to film it, so they post just to bash Zari. Hatari sana jamani.
Anaonyesha kwamba alikuwa anatumaini sponsor fulani wangeweza kumsaidia, lakini haijaenda vizuri kama alivyotegemea, kwa sababu wanawake wa sasa hivi ambao wanashindana na Zari wananunua nyumba, lakini pia kwenye hizo nyumba pembeni kuna nyani, kuna ngedere ambapo wanawaforce wao kuweza kuwashuti na pia kuweza hatari sana. Kwa hiyo unajua wale kuna ngedere fulani ambao Tanasha Donna Oketch alikuwa na washuti. Sasa wanasema kwamba ulikuwa ni utani kwa Zari kwamba Zari ni kama Zari. Haya, mwingine sema that she is based in Mombasa. WCB has an apartment in Nairobi. Si angemweka ndani? Kwamba though yeye ana base Mombasa, au sio? Lakini WCB wana apartment yao pale Nairobi, si wangemweka ndani tu. Mwingine sema I can imagine they need to chill, au sio? Wanahitaji kutulia, hawahitaji papara papara na nini. Mwingine sema sad though he will with me still ringing in my ears. Taka wembe. Haya bwana. Haya bwana. Mwingine sema kwamba anataka hiyo notification waiposti ili aisikie katika kwenye masikio yake. Amesema still waiting for house tour in Katasha's voice. In Katasha's voice. Haya bwana. Amesema sijui ila ile tour ilienda wapi. I also waited for it for so long. Kwamba ile tour sijui ilienda wapi. Kuna tour fulani hivi. Amesema bring it on bingo. Post tu bwana. Bring them fire. Oh dear, dada wa taifa has open skeleton za Donna. Jamani. Haya bwana. Mwingine anasema just live a life which you can manage by yourself. Mambo ya sponyo they will embarrass you anytime. Manake huyu dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuweka wazi mifupa ya Tanasha Donna Oketch. Hapo anasema maisha haya, ishi maisha ambayo unaweza kuyaishi. Mambo ya sponsor haya siku moja itakuja kukuangusha you anytime. Mwisema which rent na thought they made noise that she bought a house. Jamani, kodi ipi? Walipiga kelele kwamba nyumba hii alinunua mpya, au sio? Yeah, itakuwa ni Mtoto Media hapa. I hope so kwamba Mtoto Media tutakuwa tulikuambia kwamba Tanasha amenunua. Yes, of course. Tuli thought kitu kama hicho. Nimesema my question two kwamba hata mimi swali langu jingine, the way these neighbors keep contradicting themselves, kwamba siku zote hawa watu wanajichanganya wenyewe. Mwingine sema lol, so now we are only renting, lol, not the owner, lol, kwamba yani sasa hivi jamani ndio tunalipa kodi jamani, sisi si ndio wamiliki. Nikisema I'm telling that side requires you to be a fan only if you have mental issues. Too much confusion. Kwamba nakwambia hivi vitu fulani hivi vinakufanya wewe kama shabiki au sio uwe na vitu fulani hivi, lakini kikweli kinachanganya, au sio? Kwamba alisema kwamba yeye ndio baby mama wa house. Sasa kwa nini sasa hivi atuambie kwamba analipa kodi? Amesema lol, when I tell them see their lives now look, they think that we are haters. Lol, jamani, tunapoambia jamani waangalie maisha yao, angalia sasa hivi wanatuita sisi kwamba tunawachukia. Oh my god. Mwingine sema kwamba hapa na hisi kuisoma. Aya, mwingine akasema kwamba Zari used to go China to buy goods. One day she went yet ana homa kali. They started from zero and she has never stopped working to date. Haya, Zari anaendaga China kwenda kufanya kazi na vitu kama hivyo, lakini wenyewe wameanza sifuri na yeye hajaacha kufanya kazi mpaka leo. Haya. Mwingine anasema hiyo tako ya Kituruki itakaa wapi wanawake bana, akili zipo. Mwingine anasema hatari sana. Haya, mwingine sema kwamba mbona huo unamchukia Tanasha kwa nini? Maana mie huwa sioni kama alishawahi mzungumzia vibaya Zari wetu jamani. Yeah, mwasema she is responding to Mange. Why can't she praise Tanasha without sharing Zari? Anamjibu huyo Mange asiyeweza kumsifia Tanasha bila kumchamba Zari. Yo, all in all mtakuwa umepata kitu fulani hivi. So Tanasha, watu wanazungumza kwamba ametimuliwa kwenye nyumba yake ni hatari sana, na wanasema kwamba yeye anasema kwamba, yani watu wanasema kwamba Wanamchukia Tanasha, lakini Zari anawaambia jamani waishi maisha yao. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotakiwa kufanya sasa hivi ni Tanasha kufocus katika maisha yake pasipo kumzungumzia vibaya Zari. So baada ya kurespond katika post ya Mange Kimambi ndio ikawa hivyo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment ndani ya channel ya Mtoto.